Ukiamua kuwa mwadilifu, utapoteza watu wengi sana ambao hawastahili kukaa na wewe, watakuacha na kuondoka. Na utakapoamua kuwa mkweli, wale wasiopenda ukweli watakuchukia. Kuupenda ukweli ni kuamua kumfuata Mungu, na ukiamua kumfuata Mungu katika ukweli na uadilifu, mara nyingi utajikuta ukipambana na shetani. Ukishamtetea Mungu, ujue umeamua kumpinga shetani. Ukimpambania Mungu, ujue umeamua kuachana na kazi ya muovu. Muovu na yeye ana wafuasi wake, ana ufalme wake. Kuna ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani. Ukiamua kuishi kadiri ya ufalme wa Mungu, ujue ufalme wa shetani utakuwa kinyume na wewe. Usisahau shetani pia ana wafuasi wake. Na ndio maana kazi ya Mungu sio kazi rahisi, ni kazi ambayo wafuasi wa shetani watahangaika na wewe, watakupiga mawe, watakusingizia, watakutafutia kila aina ya skendo ili basi wakudhoofishe. Huhitaji kusimama na kuwaonyesha kwamba wewe ni mwema. Ishi tu katika wema. Giza likiona mwanga huwa linakimbia lenyewe. Kuwa mwanga, utashangaa tu watakimbia wenyewe. Siku zote weka akilini, kazi ya Mungu sio kazi rahisi. Ni kazi ambayo ina changamoto. Ni mapambano kati ya muovu na Mungu. Na wewe kama umeamua kukaa kwenye ufuasi wa Mungu, ni kama nchi mbili zinapigana. Nchi ikishambuliwa, nyingine jibu mashambulizi. Wewe huko, tuseme huko nchi ya Mungu na kuna nchi ya shetani. Wafuasi wote walio katika nchi ya shetani watapigana na walio katika nchi ya Mungu. Sasa wewe kaa kwa Mungu. Utakapoamua kuishi na kufanya kazi katika ufalme na nchi hii ya Mungu, ujue wale walio katika nchi au utawala wa shetani na wao pia hawatalala. Usifikiri watafunga mikono hivi wakusubiri tu wewe washambulie. Na wao pia watajitahidi kurusha mawe kupambana na wewe. Usihangaike wala usijali. Washa taa, ishi kiadilifu. Uadilifu utakufanya wale waovu wakimbie wenyewe. Nakutakia siku njema, Mungu akubariki sana.